Major breaking news right now ni kuwa Akothee ametangaza ile siku atakufa.
On my burial, no food. When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika. Eat, carry your packed lunch.
First of all, naonanga watu wakisema ile siku watakufa, hawamalizi mwaka moja wanakufa. So Akothee, what do you know that we people we don't know?
Kama unataka kukula kwa matanga yangu, mwanze nini? Contribute huko.
Because nikaa saa ushaanza kutangaza kifo chako. Umesema watu wasikula kwa mazishi, na pia umesema mwili yako isipelekwe kwako nyumbani wakati utakufa.
Mimi sizikwi kwa boma yangu yoyote. Hizo ni mali nilijengea watoto wangu.
First of all, hiyo ni kitu mbaya. Unanyima watu wa Western chakula siku ya mazishi. But uzuri hutakuwa. Wao watajipanga na kamiti ya kwao. Watajua nini wataweka kwa hiyo mazishi na ni nini hawataweka. Your wishes ni kutopelekwa nyumbani wakati utaaga, so inamaanisha hutakufia nyumbani. Some people are being shown their death. You know? Brian Chira says such thing. Akakaa kidogo akakufa. When you listen to the last speeches of Raila Amolo Odinga, he said it. My guys, I'm going. Kwanza alisemea Mombasa. I remember that particular thing. So na wewe Akothee umesema ile siku utakufa because there is a certain spirit that is calling you. A certain. So mazishi yako tutakuja tutasema Joey, Joey, Joey Akothee. But kuna kitu umeni nice in your own statement. Umesema people tend to praise you when you are gone. Wala watu hawakuelewa that particular statement. Ilikuwa inasema Raila Amolo Odinga amepata heshima wakati ameaga dunia. But when he was alive, no one cared about that particular guy. But wakati ameenda, anapatiwa hadi the most prestigious honors by the government. Hey! Gava hapana. That is not the way to go. It is not. We cannot be forcing ourselves in praising people when they are dead. Asante ya sana Akothee kwa kusema hilo. Ati watu watakuja kwa mazishi yako, oh, Akothee used to give me content. Oh, I can't believe that Akothee is gone and she was the only one alikuwa anatupatia content ya kuongelea wiki mzima. Hey, my guys, we will never pretend when you are gone. Let me assure you that. Kuna kitu ingine tena umesema. Hiyo si italeta uzembe kwa watoto wako. Umewaambia waziwazi, your property belong to your children, so never put a grave on those particular property. It looks like a wise word, and if you ask me, because hizi graveyard saa zingine huanga zinachoma. You have a very expensive mansionette, but behind it kuna makavani, cemetery. It doesn't look good because each and every particular day you see a grave, you are deep in sorrow. Each moment you see a certain grave, a certain cemetery, you have to be so sad. Hakuna mtu ashaiona cemetery akaanza kuja, ah, Joey, Joey. There's nothing like that. We kitu ya kwanza unaonanga kaburi, unaona, oh my God, those people must be feeling it. That's so good for you, Akothee. I saw it from you. Lakini Akothee, by the way, mbona huja address this particular whole story of this mama mboga from Lale?
I have to say something because you didn't mention that. That particular lady was not wise. But people tend to misjudge what they see. People tend to misjudge so much because kaa kungekuanga na CCTV kwa kila nyumba ya msee alafu ionyeshwe whatever happens in their bedroom. Oh my God, this particular world will crash. Mtaanza hata kujiuliza hizi magwanda tunavalia ni za nini, because sasa mambo ishaanza kuwa wazimu wazimu. But wait and see. Have you realized that majority of people are saying it is just okay to post your nonsense out there? It doesn't matter. I love that. I am just enjoying it because the world is crashing. And soon nashinda nikiwaambia 2030 hatutakuwa na dunia. It will be far gone. The immorality itakuwa imepita cheo because the world is being taken kwa devil. You have been saying that hey, ni kaa si zote napelekwa kwa shetani. It is like that. Hakuna kuhepa. Si ni nyinyi mliamua to burn this particular, so it is burning. Mupende msipende. We have tried it our best way, our best possible means kuokoa hii this particular world. Imekataa, my guy. Unajaribu in this particular way, in this particular method, inakataa. You keep on asking people, tuache kuvaa kama shetani. Hiyo kitu haistick kwa akili zenu. Nyinyi mnataka kuvalia ndethe, mnataka kukaa ndethe each and every particular place. Because mnataka kutuambia that is being a fashionista, it is the newest trend. My dress, my choice, you are not going to bother me. Okay, I'm not going to bother you. It is what it is. Accountability na nyinyi mnapoteana mbio sana. Why? Why don't you want to be accountable? You should be proud of that particular video because you recorded it. Hakuna mtu alikuforce. Ulichukua simu yako ukaweka kwa tripod. Najua wewe hukuwa na tripod, so uliweka karibu na ukuta. And you said, this is it. I have been influenced to do this, so this is my own way of doing that particular video. It doesn't matter. So wewe unataka to feel guilty juu ya makosa yako. Wewe uko na akili wewe. Makosa ni yako, but you want us to be like, kwanza kuna watu nimeona, don't share those particular videos, don't share. But you did it on a purpose. You did it on a purpose. You made a video knowing what it was going to do. So why come out right now and start pretending like, oh my God, I didn't know that it was bad doing that? It is okay. Akothee, thank you so much for giving us content. We love that. Continue loving us with content. That's why we like drinking coffee over your own stories. Kutuambia ile siku utakufa. But let me tell you that Akothee, the day you will die, we will lose a famous person in Kenya. So don't play with your own death. But it is good that we met to inform. Wewe unafaa ufanyiwe rituals. Rituals za kufukuza kifo. But they are not going to work. Because anasemanga the day that you will die, you will die. No matter what happens, no matter what it will be, it will be your day to die. So milango zitafunguka and you'll be like, this is the day for Akothee to say goodbye. You know what, ladies and gentlemen, my good name is Tony and this is EMK Special. Bye-bye.